Look everywhere, corruption. Judiciary corrupt. Police station corrupt. If you don't have money, you can go nowhere. Mahospitali yetu, if you don't have money, you can go nowhere. Saa hii nimetoka hapa nasikia hapa maili 10. Wamama wamezaa wamejaa hapo. Nakuru town 900 million imeibiwa. Uende kwa ukuta huko. Bahali ya kuwa registered, pay bill number inaenda kwa jina ya mtu. Ukienda kwa casualty, pay bill number tofauti. Ukienda kwa ward, pay bill number mtu tofauti. Ukienda kwa dawa, pay bill number ni tofauti. Inagawanywa na watu. Inagawanywa na watu vile wanataka. 900 million kupotea kwa hospitali ile imejengwa kwa hali ya juu zaidi. Cancer Center, the one we have in Rift Valley. Cancer Center. Yaani mnafikiria tu watu wakufe, lakini mchukue pesa. Nasikia chief officer ndio na sign na mtu mmoja juu ya hospitali na bank manager. Bank manager, how do you sign public nini? See, how is easy the money can be transferred. Hakuna mtu wa kufuata. Kuna mtu anaweza kufuata hiyo. Na wale wanataka kufuata ni wafuate watafute pesa. Anti-corruption mko wapi? But I feel mercy on the anti-corruption kwa sababu kazi yenu ni mingi sana. You are not being empowered enough. Lakini tunaomba hii Nakuru mkimbie. Medical na hiyo cancer center. Pesa ya parking yote inaenda kwa majina ya watu. Unajua watu husema ng'ombe ilikuwa na maziwa ikisha kufa. I think hata Lee kama hana roho ile ya uhusiano mzuri na watu, but I think Lee was better for all the governors tumepata. He was better. And I'm asking you, Lee, malizia rais ile kazi amekupea, resign kuja mara moja. We want you back. Kwa sababu utaweza sema tumeona hii, tumeona hii, hii hospitali ilikuwa inajenga nini. Can you imagine when I was an MP, Bahati police station, Bahati nini dispensary hii, nimeipromote mimi ndio nitengeneza theater through GDC. Nikaleta ambulance, tukajenga ward, tukaleta baby cot za watoto hii, and I was an MP. By that ilikuwa tu hakuna mambo mengi, you could do anything you think is good. Sasa hii imekwisha kwisha, lakini mjue, don't even face the government ama hiyo watu mmechagua. I'm telling you, hata wewe mwananchi, wewe mwenyewe, you also rotten. Hii shida yote tunapata ni kwa sababu ya corruption ile unapewa. Mikutano siku hizi kabla iendwe, lazima kuwe na mpango ya usiku ya kumwaga pesa. Unachukua mnakula. Huwezi kula pesa ya corruption na ufaulu kwa leadership. You cannot. You can't. It is wrong. Duale nasikia anasema ati 3 million kura zitatengenezwa kutoka kwa Wasomali. And I want to tell you, Duale, even the original Somali wale wetu wako hapa, they are good people. Bahati they are investing. Nakuru they are investing. Nairobi they are investing in a good way. Lakini hawa kutoka nje watakuja kudisturb hawa. Na hawa ni ndugu zetu na tumekaa na hawa. Wale wanaoleta kutoka nje wakianza kuua hata watu wa Northeastern, wataua Wasomali wetu wale original. And you want Somalis wale original wetu, they have no problem. Very busy people, very hard working. Hakuna pahali hawezi kuingia na wafanye kazi. So mimi nashangaa hii mzungukano wote mnazunguza president mpaka mnaanza sasa mambo ya region hii, region hii, region, kila mtu akizungumza. Senator wa wapi akizungumza nimewasikiza. Ni hiyo lugha tu. Watu ya milima, watu ya milima. I will tell them two things. Kama unasikia mme fed up kabisa na watu ya milima, one, muko na pesa. Senator na hao watu wanazungumza mambo ya milima. Look at strategy how you can get poison. Tafuta ndege, mwende mwage milima yote, muue wa Kikuyu yote. Ndio hiyo jina ya milima, kama ndio nawasumbua, muachane, kill them.
Because there's nothing remaining. Hakuna, mmechukua pesa zao, mmechukua viti zao zote za bunge. You have taken all the seats in the parliament.